Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika sehemu nyingine za makala zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo visiwani Zanzibar tukiwa Ramadhani ya 12. Mtazamaji, hii ni safari nyingine yenye mazingatio, na kuomba mtazamaji, chukua takriban dakika 6 uweze kujifunza na uone namna gani ndugu zetu wanatuhitajia na kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya kwa ajili yao. Mtazamaji, mazingira pia sio rafiki kama unavyoona. Ziara hii inaanza hapa. Angalia mazingira safari tukiwa na mvua, lakini njia zenyewe mtazamaji, kama unavyoona njia sio rafiki. Tunapita katika misitu hii, tunakwenda kutafuta nini mtazamaji? Tunakwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kutafuta salama ya nafsi zetu baada ya maisha haya ya dunia, ukifahamu ya kwamba wala tadri masmuka ghadan, kesho hujui utaitwa nani. Tunakwenda kumpatia mu'min furaha ambayo ameipoteza kwa muda mrefu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu mtazamaji, ujionee na uguswe, kisha fanya maamuzi. Jana na leo tumekuonyesha video ya wazee wetu ambao wanaishi katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli wengine walithubutu kueleza hali zao, wanapata muhogo ambao hata nazi hauna, seuze samaki au kitoleo cha aina yoyote, na ndio hasa mazingira ambayo wanaishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka tu mtazamaji, jana tulikuwa nao na wakaweza kutueleza vilio vyao. Leo Al Fatah imerudi kiaina tena kwa wazee hawa. Nini hasa wanachozungumza baada ya Al Fatah kurudi kwao?
Tunashukuru uzuri sana tu kuletewa neema hii ya chakula. Tapika nacho kitaka tena kama mchele, unga, sukari, yote tavipika mie leo. Alifataha nashukuru tu kwa wema kutonea huruma si wazee wa Kibumbi. Si haba.
Alhamdulillah, shukurani. Tunaomba dua sana uwe hujambo na wewe utupitile kwa usalama. Furaha yangu leo alhamdulillah tu, nitajiramba na huo mgonjwa wangu atajiramba.
Mashaallah.
Hali ngumu, ngumu zaidi, maana ngumu, maana hatuna futari, hatuna muhogo, hatuna ndizi, hatuna lolote. Tuwapo tu tuwazalili. Tunapata vibwabwa hapo, tunafuturu, havina mchele, havina mchuzi, havina chochote.
Ah, baba, sijaionja futari aina yote, maana cha kununulia sina, sikudanganya. Futari ninayopata ndio muhogo, ile ndizi, lakini futari hasa ile kwa futari nzuri sijaionja.
Unakumbuka lini nyumbani kwako kumepikwa nyama?
Ah, hiyo kaka, sikudanganya kama si Ramadhani iliyopita mwaka juzi. Naam. Wallahi sikudanganya, kwa sababu nikakwambia nende nunua leo kwa pesa zangu itakuwa nimekudanganya, nitamdanganya Mungu na nyie.
Mapokona umakuja na wingu na kuona una moyo mkubwa kweli. Mwana mie leo nilikuwa sina tamaa ya kuwa sapata hana kazi ya mwenye ala pamoja na wewe.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeona, umesikia, nyumba zao umeziona, maisha yao umeyaona, lakini pia vilio vyao umevisikia. Tumefika hapa, wengine mtazamaji hawana futari, hawajui watafutari nini, lakini kwa kile ambacho wewe umekitoa kupitia jumuiya Al Fatah, wallahi imekuwa furaha, imekuwa dua na machozi ya furaha mtazamaji.
Nimefurahi maana leo sina futari, lakini nakushukuruni. Mwenyezi Mungu akujalieni moyo wa imani huo huo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuletea neema hii, na Mwenyezi Mungu atujalie baraka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kutokana na hali ile alivyoelekea.
Siku ya leo kwako ulikuwa unaitegemea?
Hata siku moja nimekaa tu pale sina chochote nilichokuwa nacho, maana hata shilingi mia ndani ya mfuko wangu sina.
Leo umepika futari gani bibi?
Leo sina futari. Na leo hapana futari. Lakini ndo si haba. Mazali umefika wewe. Oh. Futari mbona nyingi leo humu nyumbani. Hamwenei futari. Vitu vizuri vizuri tu mbona. Nimefurahika mimi kweli kweli. Mwenye Mungu atujalie kheri na wazazi wetu waliokuzaani. Mungu apeleke janati daimu. Na wapite njia zilizopitishwa mitume, njia za wema.
Allahu akbar, nimefurahi vikubwa na wewe, si haba, alhamdulillah.
Nitoe wito kwa Waislamu wengine na kila mwenye fursa, kikubwa kidogo tunapokea, Na hicho unachokitoa ndiyo furaha ya hawa wazee. Inshallah taala, kesho Ramadhani ya 13 tunaelekea kisiwani Pemba. Tunakwenda Pemba, hatuna chochote. Tunatoa wito kwa ndugu zetu, tuna watoto yatima kule ambao wanategemea jumuiya Al-Fatah. Tuna ndugu zetu pia wazee wetu wanaishi katika mazingira kama haya. Popote ulipo mtazamaji, hujachelewa, changia, toa chochote. Kama unaweza kulisha watu 10, watu 20, 30, 200, 300, milango ya Al-Fatah iko wazi. Wasiliana nasi mtazamaji kwa namba ambazo ziko hapo kwenye skrini yako, na sisi tutakuelekeza utaweza kufanya sadaka yako. Usisubiri kesho mtazamaji, anza leo. Kwako ni sadaka yenye kuendelea, lakini kwa ndugu zetu hawa ni furaha ya daima. Al-Fatah Charitable Association Zanzibar, tunawakilisha umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.